Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma.
Ni kweli mwalimu, huyu rafiki yetu mimi namjua vizuri sana, napajua mpaka nyumbani kwao, na huwa nakwenda natia hata stori pale nyumbani kwao, lakini sijawahi kumsikia kama ana mkono mrefu au ana udokozi. Hata mama yake ningesikia mwalimu. Kwa hili mimi hili nimelikataa kwa kweli, hana mkono mrefu, ni msichana mzuri, lakini kuambiwa kwamba kaiba shuleni, ni mama mzuri, ana heshima kuanzia kwa wazazi wake. Sasa hili lililojitokeza, mwalimu lichunguze vizuri.
Basi sawa, nilikuwa nahitaji kujua hayo tu, na samanini sana kwa usumbufu.
Nashukuru.
Haya. Haya.
Haya, na haya pia mwalimu.
Haya, haya.
Nashukuru. Haya.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma.
Mimi nataka kuulize leo.
Imani ikaenda kama upepo, leo nime
Nikikuangalia kwanza wang'atang'ata kucha. Jambo la pili weka kitana kichwani. Sasa nataka nikuulize umelefti? Kukaa kuona.
Nilipoangalia kule kwenye mti nimekosa kile ambapo kuna kaka. Nazungumza na wewe kidogo.
Salamu alaikum.
Sina haja ya salamu yako.
Mbona usalimiana wewe mfano?
Naomba nisikilize kwa makini sana. Nataka kujua wewe unajua sababu ya mama Nyasimbo kufukuzwa shuleni. Najua mwanangu akili mbili anajua. Yote naelewa. Lakini nataka uthibitisho kutoka kwako wewe. Uniambie. Kwa nini mama Nyasimbo amefukuzwa shuleni?
Sasa swala kama hilo haulizwi mwalimu, sio mie ati.
Mama kaja shule hapo kutafuta elimu. Kaja kutafuta elimu kama wewe jinsi unavyotafuta ujue upate ueledi asome. Lakini wewe ndio umekuwa mshenzi. Alafu unata haya kofia ulovaa na jinsi ulivyo, haufananii kabisa.
Manake wewe kama waimba taarabu. Ushafahamu eh? Eh? Ongea. Wafanya mtoto wa kiume afadhali huyu kuliko wewe.
Sasa kati yangu mimi na wewe, nani ambaye anaimba taarabu?
Waonekana ati.
Ni vaa kanga. Hii hapa si kama kanga tu. Kama kanga tu.
Usifanye, tusishikane maungoni. Nakwambia tusishikane wapi?
Sasa unaweza? Unaweza kuuliza?
Tusishikane maungoni, nakwambia tusishikane wewe.
Unaweza kuuliza? Ulesi baridi kwa na poa tu fresh.
Wewe hicho nini umevaa?
Mimi cha kusaidia tu.
Mwalimu, sijaongea darasani, nilikuwa nasoma.
Wewe bila shaka utakuwa unajua kwa nini hawa wapo hapa.
Mimi sijui, mimi nilikuwa nipo darasani.
Ongea ukweli mwanangu, akili ongea ukweli, usiogope. Sema yote siku ile uniambia kuhusu huyu. Ongea, usiogope mwanangu, ongea.
Fanya haraka sema, Nyundo ameshasema kila kitu. Kwa hiyo nataka uniambie sababu ya mama Nyasimbo kukaa nyumbani. Nataka uniambie nini kinaendelea.
Ile siku ya jana nilimuona.
Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA.
Hilo MEMKWA.
We mama toba.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma,
Kinyuli nyulika mwanangu mwana jube kavaa bila chuma labati kaliukuta kinyuli nyulika
nikaenda kama popo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba.
aliyekuwa juu aruke juu.
Nikapa moyoni nitarudi shule ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Kavaa nguo mbili ya tatu kajifunika, aliyekuwa juu aruke juu jamani.
Nikapa moyoni nitarudi shule ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Sasa mama kinyuli nyulika kinyuli nyulika mwanangu mwana sisi smart kweli ndo smart. Kinyuli nyulika mwanangu mwana jube kavaa nguo tatu kajifunika.
Shule ninaipenda shule. Kiuno changu chembamba cha kuvalia mpanda shule. Nyie mmevaa hivyo, nyie mmevaa hivyo inahusu. Hamwezi. Nyie mmevaa hivyo. Hamwezi. Hamwezi.
Hatutapenda shule.
Hamwezi. Wewe mwenyewe kwanza. Wewe mwenyewe kwanza kutopenda shule. Wewe. Huyu ndo hawezi. Unajua lini kipita kaimba.
Ndio Hussein akaimba, kajua mjui. Hussein akaimba na baba mamake. Kinyuli nyulika mwanangu mwana jube kavaa nguo mbili ya tatu kajifunika. Kinyuli nyulika mwanangu kavaa nguo mbili. Mwanangu mwana jube kavaa nguo mbili hata kajifunika.
Hilo MEMKWA, hilo MEMKWA.
Nilijua tu Mama NYASIMBO hawezi kufanya hilo. Hawezi kufanya hicho kitu hata siku moja. Hivi amekukosea nini Mama NYASIMBO? Naongea na wewe Mpemba, Mama NYASIMBO amekufanya nini? Umemsababisha mama watu amekaa nyumbani siku zote hizo bila kuhudhuria masomo yake. Una ugomvi naye? Sikia, nyewe nendeni darasani.
Hilo MEMKWA, hilo MEMKWA, hilo MEMKWA.
Unaweza ukaniambia ni kwa sababu gani umetengeneza hayo yote mpaka kumsababisha Mama NYASIMBO amekaa nyumbani?
Mwalimu, mimi naomba msikilize.
Nikusikilize nini bwana? Wewe ni mkorofi hapo, ni mtu mzima, kwa nini hujielewi?
Si mwalimu, mpende nikwambie,
Uniambie kitu gani?
si watu wazima na mwalimu, unajua ile nyimbo mapenzi hisia,
Kwa hiyo umefanyaje?
ile mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo, samii na hisia naye nampenda mimi yule.
Yaani wewe Mpemba unajua huna akili wewe. Hicho ndio kilichokuleta hapa shuleni. Yaani huna akili hata kidogo. Sasa kwa taarifa yako, hili jambo lako hili nalipeleka kwa Mwalimu Kaseja.
Mwalimu usifanye hivyo, bora nihukumu yeye sio yule.
Oh, unapenda sana hisia eh? Sasa twende nikakuonyeshe zile. Nyanyuka, nyanyuka twende.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma.
Jemima, unajua ni mwanafunzi pekee hapa shuleni, mwanafunzi ambaye unanivutia, mwanafunzi ambaye unanifanya niwe na furaha muda wote, na ndio maana kila ninapofika usiku siachi kukupigia simu na maneno kama tuliongea jana usiku, nikwambia tukija shuleni tutaongea vizuri. Sasa ndo hapa nataka tuongee vizuri.
Lakini kwanza kabla ya kuongea vizuri, najua umeniahidi ahadi nyingi afu hujatimiza. Umeniambia utanipa hela ya kusukia, mwisho wa siku haujanipa.
Unafanya nini hapa?
Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA.
Shakaseja. Hivyo mbona ubadiliki?
Nibadilike kwenye nini sasa?
Hawa unaofanya unaona ni mazuri?
Baya lipi hapa sasa?
Yaani wewe mtu wa ajabu sana. Unasahau kabisa kilichokuleta shuleni ni nini. Ulikuja hapa shuleni kwa ajili ya kuleta taaluma. Kwa ajili ya kuwafundisha wale wasiojua. Angalia unachokifanya.
Mwalimu, naomba tuheshimiane. Tena tuheshimiane kabisa. Na huyu aliyekupa mamlaka ya kusogea pale kila nilipo mimi ni nani? Wewe kuna kitu gani kibaya nachomfundisha huyu? Mimi ni mwalimu. Ufundishe shuleni na ufundisha mwilini. Umeelewa? Kwa hiyo naomba tuheshimiane.
Yaani hata ujielewe. Sasa kwa taarifa yako, nimekufuatilia sana na mambo yako ninayajua. Ninachokuahidi, dawa yako iko jikoni inachemka. Muangalie kwanza, uhuni tu.
Wewe una dawa ya kunichemshia mimi. Mimi the only one Kaseja, mwalimu Kaseja. Nafundisha shuleni, darasani pamoja na mwilini.
Huku mmeshamaliza hapa? Ndio. Wote. Ndio. Wewe njoo kutoka. Wakati mwingine huwa unatumia dasta ipo kule, hiyo karatasi inaharibu ubao, sawa? Bila shaka kila mtu atakuwa ameelewa tulichojifunza leo, si ndio? Ndio. Ona uhakika kabisa hata mkikaa mitaani wapi mkiulizwa maana internet, unajua namna gani ya kuichambua.
Ndio mwalimu.
Mbona wengine hamuitikii? Kuna ambaye hajaelewa? Basi mimi nafurahi kusikia hivyo. Na hili somo halijaishia hapa. Naamini kila mtu atajibu. Sitapenda nione kwamba niulize swali linalohusiana na internet alafu atokee mtu yoyote amekaa kimya. Si ndio?
Ndio.
Kama una shida yoyote kuhusiana na hili somo niulize sasa hivi.
Hapana.
Leo tumejifunza internet na maana yake. Sasa mwalimu yuko na swali moja. Kwa nini tukiwa tunatumia internet kwenye Facebook, YouTube na nini, tunaweka bando kwa nini?
Hii ndo MEMKWA.
Nashukuru kwa swali.
Lakini kwa sababu umeniongezea somo jipya ndani ya somo ambalo linaloendelea, hilo swali naomba niulize kesho. Alright?
Eh?
Kesho kabla sijaanza kitu chochote, tutaanza na hiyo mada yako. Umenipata eh? Haya. Sasa wanafunzi, kitu kingine ambacho nataka niwaambie, mitihani imekaribia. Mitihani imefanyaje?
Imekaribia.
Basi mimi nawaomba msome sana sana, msome. Asitokee mtu yoyote wa darasa hili kushika nafasi ya mwisho. Nawategemea sana. Mama Mandela, mwambie Mama Nyasimbo kesho anatakiwa kuja shule.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA. Hey, nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa, kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50. Lakini kumbe hata huku si salama mia mia. Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani. Ona na yenye mkobo anapendaga kugombaniaga huko hapa, wizi ndo sise, umbea umetawala shule. Hii ndo MEMKWA,